Kwanza tuapishe uumbaji wote usitusaliti. Apisha hata ardhi isifanyeje? Isikusaliti. Ili ukilima vifanyeje jamani? Vyote. Na mazao yasikusaliti. Yakiota lazima yazae nini? Matunda. Na biashara isikusaliti. Ukianza biashara lazima upate nini? Faida. Kazi nayo isikusaliti, lazima upate mshahara na posho ambayo inakufanya uishi kwa mwezi mzima bila mahangaiko. Unasemaje jamani? Sawa eh? Hiyo tunaweza kuwasha mwenyewe. Haya, washa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kuyafunua katikati yetu. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia, maana ni Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asubuhi ya leo tunasikia furaha ya ajabu kwa kuwa umeonekana kwetu. Baba, tazama, tumeshasimamisha kiapo na kiapo hicho kipo. Jua limeapa, mwezi umeapa, nyota zimeapa, mbingu zimeapa, sayari zimeapa, lea saba za nchi zimeapa, anga limeapa, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi wameapa ya kwamba hawawezi kusaliti uzao wako, na sisi hatuwezi kukusaliti wewe. Wadudu, wanyama, ndege, miti na mimea nayo imeapa ya kwamba haiwezi kukusaliti wewe. Utukuzwe, ubarikiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Asubuhi ya leo tunakubariki na kuinua, maana ni Mungu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa hata Ikweta imeapa haitakusaliti wewe, na hata itatusaliti sisi pia kwa damu yako, maana sisi ni uzao wako. Baba, ndio kichujo na kichudo, hata masaa yote ya kilingoni hayawezi kutusaliti, maana wewe pia hayatakusaliti. Baba, roho zote chafu tunaziapisha asubuhi ya leo, haziwezi kutusaliti. Mauti, kifo hawezi kutusaliti tena kwa damu yako. Kaburi hawezi kutusaliti. Baba, ajali haiwezi kutusaliti. Wachawi, washirikina, waganga na warozi na wasomi wabaya na wanajimu wote hawawezi kusaliti Mungu, na hata sisi uzao wako hawezi kutusaliti tena. Umaskini hautatusaliti tena. Baba, kuishiwa, kufilisika hata tusaliti tena kwa damu ya Mungu mwenyewe. Mambo mabaya yote yaliyokuwa yameapishwa na waovu yakawekwa angani kinyume na sisi hawezi tena kutusaliti. Asubuhi ya leo hata kuchelewa hata tusaliti tena. Baba, tunakubariki, tunakuinua kwa mambo makubwa, mambo mazuri ambayo umetutendea. Baba, tunakubariki, tunakuinua, maana ni Mungu unayetisha. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, kwa kuwa ni mema. Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Baba, tunakushangilia, maana uumbaji wote umesimamisha kiapo, hauwezi kutusaliti wala wewe hautatusaliti kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Sawa jamani, mambo mabaya yote yameapishwa, hayawezi kukusaliti, maana hayaruhusiwi kuingia katika agano jipya. Lipo kabla ya wazo la kuumbwa chochote. Hiyo lazima ujue kabisa uko mahali pakubwa ambapo huruhusiwi kukutana. Hata mimi waliotegesha hapo barabarani sana sana wameishi hapo viungo vipi. Shika neno. Sasa nataka ushukuru kabisa kwamba hata viungo vyako vyenyewe haviruhusiwi kufanyaje? Kukusaliti. Hata magonjwa haruhusiwi kufanyaje? Kukusaliti. Una furaha? Tunafuta kiti cha nini jamani? Cha umaskini, kuishiwa, kupungukiwa, kukosa mahitaji. Tunafanyaje asubuhi ya leo? Tunamfuta, maana tuko katika mwezi wa kuwa tunu, hairuhusiwi tena unakosa mahitaji. Unasemaje? Ila sasa tusimamishe toba ya Mungu, maana Yesu ndiye aliyesema maskini mtakuwa nao siku zote. Yule mtunza hazina alisema hivi, haya mafuta tungeweza kuuza tukawapa nani? Maskini. Akasema acha nipake mafuta, maskini mtakuwa nao siku zote. Sasa unakumbuka neno la Bwana Yesu nalo linatimia. Hata alipowahukumu Waisraeli, kweli Mungu amefanyaje? Amelitimiza. Kwa hiyo basi inabidi kwa hili, kwa kuwa alisema Bwana Yesu kwamba maskini tutakuwa nao siku zote, tusimamishe toba ya nani? Ya Mungu mwenyewe, kwamba hatutaki kuwa na nini? Na umaskini siku zote. Hatutaki uingie katika agano jipya. Umaskini huko hatutaki kabisa, tunaukataa. Leo nuru moja halisi. Wiki ya mwisho katika mwezi wa kuwa tunu, tunakataa nini? Umaskini, kupungukiwa, kuishiwa. Unaomba allowance, wenzako wanapewa, wewe upewe. Hiyo tunafanyaje? Tunaifuta. Unalima vinaota, wengine vinaota, wewe havioti. Hiyo tunafanyaje? Tunaikataa. Sawa eh? Biashara unafanya, wenzako wanapata faida, wewe upate. Hiyo tunaikataa. Haitato hicho kiti cha umaskini tunafanyaje? Tunakifuta. Alafu ngoja nikwambie, umaskini katika taifa hili ilikuwa ni imani. Una habari?
Nani? Maskini. Ni imani kabisa, na inapata sadaka na inapata ibada, kwa sababu kila mmoja anaongea hivyo. Ile kuongea ongea ni sadaka, ni ibada. Kwa hiyo tunafuta hiyo tabia ya umaskini kuwa nini? Imani. Kuamini kwamba sisi ni nani? Ni maskini. Ukishaamini ni dini tayari inayoitwa nini? Umaskini. Kwa hiyo hapo ndio mahali pa kufutia kiti cha nini? Cha umaskini. Na nadhani kwa sababu Bwana Yesu ndiye alisema hao mtakuwa nao siku zote, na wao dunia wakaamua kuleta wapi? Kanisani. Hiyo tunakataa kwa kusimamisha toba ya Mungu, kwa kuwa aliyesema, neno linasema katika Yohana 1:1-5, hapo mwanzo alikuwepo Neno, naye Neno alikuwepo kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Ndiye aliyesema maskini mtakuwa nao siku zote, hawawezi kuingia wapi? Katika Agano Jipya. Si mnaelewa jamani? Haya, Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu na stahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kutufunulia asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia. Ni Mungu wa ajabu na stahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kumetuona asubuhi ya leo, kutufutia kiti cha umaskini. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya toba yako mwenyewe, tunaisimamisha mahali hapo, iende kufuta kabisa kiti hicho kisionekane tena. Tendo la imani ya kwamba umaskini ni imani tunalifuta nalo ndani ya sekta zote, ndani ya mikoa yote, ndani ya wilaya, ndani ya kata, ndani ya tarafa. Tunafuta kabisa umaskini kwa imani, kutamka umaskini kila siku, kila wakati, kila lango tunalikataa jambo hilo, kila kichwa, kila kanisa kutamka umaskini tunakataa, kila binti na kijana kutamka umaskini tunakataa, aliyesoma na ambaye hajasoma kutamka umaskini tunakataa jambo hilo, anayeelewa na asiyeelewa kuimba umaskini tunalikataa jambo hilo, digrii za umaskini tunakataa jambo hilo. Nikwambia kitu, ukienda pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, idara ya uchumi, ukaenda DS inaitwaje, Development Studies, kuna digrii nyingi sana za nini, za umaskini, kuanzia digrii ya kwanza mpaka ya tatu. Sasa hiyo ni ishu kubwa ambayo inabidi sasa kwa Agano Jipya na kwa kuwa taifa hili ni taifa takatifu, halafu ni urithi wa Mungu, lazima hiki kitu tukishughulikie kwa level ya Mungu Baba mwenyewe. Yaani hapo inabidi nafsi ya kwanza iliyokuwepo kabla ya chochote ifute nini? Umaskini, kwa sababu wakati huo umaskini haukuwepo. Umefunguka. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelifunua wewe mwenyewe ndani ya mwezi wa Siwani ambao sisi wote unalifunua kuwa tunu. Tunalibariki jina lako kwa kuwa umetupa agano jipya. Asante kwa kuwa kiti cha umaskini unakifuta wewe mwenyewe kwa kuja kwako juu ya nchi. Asubuhi ya leo tunasimamisha toba yako wewe mwenyewe Mungu Baba, pale ambapo Bwana Yesu uliyemtuma wewe aliposema ya kwamba umaskini tutakuwa nao siku zote na maskini tutakuwa nao siku zote. Tunasimamisha toba yako wewe mwenyewe kufuta neno hilo kwa damu yako ndani ya kila sekta, ndani ya kila nafsi, ndani ya kila moyo, ndani ya vichwa na makanisa, ndani ya wanaume na wanawake, ndani ya vijana na mabinti, ndani ya wasomi na wasio wasomi, kwenye vyuo, kwenye sekondari, hata shuleni, shule za kawaida. Tunafuta sasa hivi imani ya umaskini, kuamka tukiimba na kulia umaskini. Tunafuta jambo hilo kwa damu ya msamaha. Asubuhi ya leo tunakataa kuishiwa, tunakataa kufilisika. Asubuhi ya leo tunakataa jambo hilo ambalo limegubika kanisa, limegubika viwanda vyote, sekta zote, wizara zote, tunakataa umaskini huo. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa kuanzia sasa hivi huo umaskini umefutwa, hiyo imani ya umaskini imefutwa, elimu ya umaskini imefutwa, moyo na roho na nafsi ya umaskini imefutwa, madhabahu ya umaskini imefutwa, meza ya umaskini na fimbo ya umaskini na imani ya umaskini imefutwa kwa damu ya msamaha. Tunatuma damu ya msamaha ndani ya kila nafsi, ndani ya kila sekta, kufuta umaskini huo kwa damu yako. Imekuwa. Amen. Sasa asubuhi ya leo 7 yamesalia ndani ya huu mwezi wa kuwa tunu. Basi leo lango la nuru moja halisi, we mwenyewe ujitamkie kuwa ni nini? Tunu. Sawa eh? Lakini ngoja nikuonyeshe ili uwe tunu ni kitu gani inatakiwa kufanyika. Kutoka 19, mimi pale nimeandika 4, nimeandika 5, lakini naomba nianzie 4. Naomba nianzie mstari wa 4 ili uone. Anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Kwake ni wapi? Kwenye kiti cha nini? Cha agano jipya. Anasema mmeona nilivyowatoa kwenye uzao wa Ibrahimu, mmeona nilivyowasamehe bure, mmeona nilivyowapa agano jipya, mmeona jinsi ambavyo nimewachukua niwamiliki mimi mwenyewe, mmeona nilikowapitisha, mmeona mnavyokataliwa, nimewaleta kwa mbawa za nini? Za tai. Zaidi ya hapo sasa sikia anachosema mstari wa 5. Anasema sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, hapo kuna sharti na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Kwa hiyo kuna sharti hapa kwamba sio tu swala la kuwa tunu mpaka tukubali kuitii nini sauti yake, lakini mpaka tuone matendo makubwa ambayo amefanyaje, ametutendea. Na kazi kubwa ya kule nje ni kutuchanganya akili tusione yale ambayo Mungu ametutendea, tuone kama ni upuuzi tu. Mpaka humu ndani mnasema hamna jipya lolote limetokea. Sasa kama bado tunasema hamna jipya limetokea, ina maana hatutaona ambayo Mungu ametenda. Na mimi sitaki muone kama kuna mtu ametutendea, nataka muone kwamba aliyetenda ni nani? Ni Mungu Baba. Maana mimi binafsi sitaki sifa yoyote, kwa sababu hata mimi haya nilikuwa siyajui, ila Mungu Baba apewe nini? Heshima yake. Sawa jamani? Mimi kama mimi sitaki mniheshimu, lakini Mungu Baba afanyeje? Aheshimiwe, atukuzwe. Mnasemaje jamani? Kwa sababu yeye ndiye ametupa yote hayo, hakuna aliyekuwa anayajua haya. Hayako kwenye theological college ya aina yoyote. Kwa hiyo anasema tukishaliona hilo, basi sisi tutakuwa nani? Tunu kuliko wengine. Mko tayari? Sema Mungu Baba, tunasimamisha toba yako wewe mwenyewe, kwa kuwa tumethubutu kusema ya kwamba hakuna jipya lolote ambalo umeleta wewe. Tunainua toba yako wewe mwenyewe na damu yako ya msamaha itufutie uovu huo tuliotamka mbele yako leo. Tunakiri ya kwamba umetuleta mahali ulipo wewe penye agano jipya. Leo hii tumetambua ya kwamba yako mengi ambayo umeyatenda. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni kweli ni wewe ambaye umekusudia kutugeuza kuwa tunu. Tunapokea kuwa tunu asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa ambaye amekubali kufuatana na wewe utampa kuwa tunu. Na asubuhi ya leo tunatoa sadaka ya shukrani ambayo inatupa kutambua yale ambayo umetutendea. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila ambaye yuko mahali hapa ni kweli umemfunua kuwa tunu kuliko wengine wote. Asubuhi ya leo tunakushangilia, maana kanisa ni tunu, taifa ni tunu, kila mmoja hapa ni tunu kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Sasa jambo kubwa ambalo naomba leo uanze kwa malango 7 ni kuwa unakuja na sadaka ya shukrani, kwa kuwa Mungu ametupa kuwa nani jamani? Tunu. Ametuketisha kwenye kiti cha agano jipya ambacho kimefuta viti vingine vyote. Hapa sasa hivi baada ya muda mfupi nitakufafanulia. Jana niligusia, lakini asubuhi hii nitarudia tena kukufafanulia ili uone kwamba sisi tumekuwa tunu kwa jinsi gani. Sawa? Lakini pia baada ya hapo, leo nataka tuombee taifa kwa level hii hapa. Sawa? Tutaombea taifa kwa mambo makubwa makubwa ambayo yamekuwa yakitokea